Oh, sister. Oh, sister.
Eh!
Ah, toka bana, mimi na njaa kweli, yani nimetoka kwenye mizunguko huko nimekuja zangu hapa nikasema ngoja nipitie kwako.
Ushaanza mambo yako na wewe.
Ah, mambo yangu vipi mimi sielewi.
Na nilikuwa najua.
Jua lenyewe kali hili. Eh.
Nilikuwa najua tu ujio wako leo.
Eh.
Nilikuwa najua.
Eh.
Toka ida yako maana wewe unachekesha.
Eh, sawa, fanya mimi na njaa eh.
Taratibu basi, maana ulivyonipigia tu simu nilijua kama una tatizo la njaa na ninajua.
Eh, sasa nafikiri wewe tutaishije hapa mjini eh? Bana hapa mjini lazima kidogo uishi na watu vizuri bana. Maana nyewe ndio mnatuweka mjini sisi. Eh, si eh.
Sijajua sasa kama unakulaga hivi vyakula vyenyewe mimi nipika mwenzako vya watoto wa kike.
Watoto wa kike tena akijaandikwa jina.
Eh. Wewe nakwambia hivi unapenda ugali na mrenda hayo.
Ah, wewe leta akijaandikwa jina sister yangu. He? Eh bwana, kitu cha kiempe.
Hii chakula cha watoto wa kike.
Sema sema. Ah, wewe usiniambie hivyo afu wewe. Mimi nashangaa, oh sijui wanaume wa da, hamna mwanaume wa da.
Ah, wewe Mchina wewe ni mwanaume wa damu ndugu wangu.
Mbele vitomato.
Unavipendaga hivi vitu kweli?
Eh, bwana ndugu yangu vipi sasa mbona chumvi hujaleta na wewe rafiki yangu? Au asiachana nayo. Maana chumvi.
Unaweka na chumvi kidogo.
Ah, ngoja sasa tuonje.
Una vituko wewe.
Eh bwana.
Mbona iko sawa?
Ah, mwanangu. Unapika nini? Sema.
Nilikuwa najua.
Unapika wewe?
Eh. Eh. Najua ndo mambo yako.
Mm.
Na wewe ulikuwa unapenda kula kula. Lakini hivi tutakulaga sisi tu watoto wa kike, ila watoto wa kiume haya mambo hayalagi, ila wewe sasa.
Mm. Akijaandikwa jina hapa mtoto wa kike. Tunakula kila mtu. Mm. Kwambia.
Oye, ndugu wa damu.
Unapenda
Ah!
Ndugu wa damu, ndugu wa damu.
Vipi ndugu yangu?
Kwema sister.
Karibu poa.
Yaani nyie ndo ndugu mliyebakia hapa mjini.
Mm.
Eh.
Mm.
So unajua tena mimi na wewe bwana paka kifo.
Mm. Mm.
Yaani nyie kilichobaki hapa hata kiama hakiwezi kutenganisha ndugu wetu.
Ah, kweli kabisa ndugu yangu.
Eh, yaani unajua tu bwana yani.
Mm. Eh.
Aha, jamani.
Ah. Mm.
Yaani mimi naambia ni nyie sijui iweje tu.
Mm.
Nadhani hata kiama hakiwezi kutenganisha huu ndugu wetu. Eh, yaani ndugu wetu
Mm. Mm. No.
aisee.
Kweli kabisa bwana.
Unajua bana sisi tunaishi kwa kuwezeshana hapa mjini yani.
Eh, bwana, basi bwana.
Aisee lakini
Ngoja kwanza. Unajua bwana ndugu yangu sana.
ndugu yako najua.
Hamna maisha laini hapo, tafuta hela pumbavu. Toka hapa, toka. Toka hapa maisha laini. Tunakuja kuja ndugu hapa, ndugu wa damu.
Acha ulafi wewe.
Eh, tunakuja ndugu, hamna ndugu hapa.
Na wewe mdogo wangu kene kula.
Ndugu.
Hujaikosea. Yaani
Ah, si unajua bwana.
China bwana.
Mama alivyo sasa ushaanza na ndugu yangu.
Mtoto taratibu. Taratibu. Hakuna sehemu mtoto ukamsinga.
Mm. Ah. Tena.
Mtoto ndugu yetu nini? Na ndugu naye sisi.
Mm.
Taratibu. Punguza.
Pole dada bana. Anazungua tena ule mara pili.
Sasa hivi mbele cha kwangu ni.
Mm.
Ndio unakula. Unakula sana ndugu yangu.
Nakwambia.
Ila hujaikosea.
Unajua bwana.
Sio kumkatisha vile mtoto ana hivi alikuwa na njaa na hivi jua alipokaa maisha magumu.
Wewe acha tu, nakwambia sister.
Baadaye tu mwenzangu.
Aina bana bana.
Baadaye bana. Mwenyewe mpaka jioni, sijui maisha yako magumu haya.
Hichi kichafu hichi.
Nini bwana
Kwa na maji nayo. Sema dada nakupenda.
mbakishie maji. Bakisha maji. Unakupenda ndugu wangu.
Haina noma bana.
Bye.
Haina noma baadaye bana ndugu yangu.
Ya Mungu. Mungu wangu, maisha yalikuwa magumu haya. Huyu ndugu wangu leo mara sasa karudi tena, huyu namjua. Mshikaji kafukuzwa kama mbwa. Ulo ulafi mjini wa watu. Nitamaliza baadaye. Maisha yalikuwa magumu. Weka jumba yake undugu undugu. Tena kula walafi kama nini? Wanataka kula kula tu. Oh, ndugu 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 mjini maisha yako magumu, watafute kazi. Mwanamume mzima anataka kulishwa. Mungu jamani, jamani, jamani. Umenishika nini mchini? Yaani ile geti langu nalo nasumbua.